Unajua, ngoja nikwambie kitu. Watu wengi hapa duniani wana kasumba kwamba wanahisi kwamba ni ili nipate pesa, tengeneza bajeti, sijui fanya nini, fanya hivi. Ni kuna makocha wengi wamekuwa wakiwakochi watu kwamba nataka kufanyikiwa, nifanyeje? Aha, sawa, lazima nianzishe mradi fulani, nianzishe biashara fulani, fanye kazi fulani, niweke akiba zaidi, nitengeneze malengo, nisigairishe mambo. Lakini hayo yote utayafanya, lakini ukiwa na tabia hizi, nakupa uhakika hiyo pesa haitokaa. Utaweka malengo, utapata pesa, lakini itaisha. Huyu ni mtu wa kuhonga, mtu wa kupenda kunywa pombe, kulewa, kuvuta sigara, ni mtu wa kutaka sketi isipite machoni mwako, ni mtu ambaye yani hauna mipaka kwenye maisha, ni mtu ambaye yani unapenda sifa, ni mtu ambaye unataka uvae kiatu hichi, uvae hiki, mara kama ni nywele, kama ni mama upate hela, unaanza kubadilisha mtindo huu, mtindo huu, mtindo. Nataka nikupe uhakika kwamba wewe kama hutaki kuwa maskini, ukiachana na kuweka budget, ukiachana na kunini, acha tabia mbaya, acha mazoea, acha kuishi kwa kupenda sifa, acha kuishi watu wanione, oh, mimi ni bora, mimi ni wa thamani. Watakuona sawa, lakini je, hela hiyo ulioitoa, ulikoitoa imeshaingia, imeshazaliwa, unaizalisha pesa au imepotea? Ili ufanikiwe lazima ufanye kitu kwenye maisha ambacho kinazalisha pesa, sio kinapoteza pesa. Muda mwingine bora uvae nguo moja hata mwaka mzima, lakini pesa yako ikae. Bora muda mwingine uendeshe gari la miaka 70, lakini bado pesa yako inazaliana. Nataka nikupe uhakika, majukumu ulionayo hapa duniani makubwa. Kadri unavyokuwa, utaoa, utatengeneza familia, lakini muda mwingine utaolewa, utatengeneza familia, utazaa watoto, watoto wanataka huduma, watoto wanataka kusomeshwa. Kwa usipokuwa makini, pesa baadaye itakuja ikukimbia. Ndio maana ukipiga picha mtaani kwenu utaona watu wengi ni maskini wa kutupwa. Utaona watu wengi wanatia huruma, watu wengi wamekosa mwelekeo na sasa hivi ni ombaomba. Sasa nataka nikwambie kwamba ukiishi maisha ya kupenda sifa, ukiishi maisha ambayo ni ya ajabu ajabu mwanzoni, sasa hivi una fursa, hela inaingia, lakini itafikia kipindi hiyo system, hiyo biashara, hiyo huduma itakosa thamani, itakosa mwelekeo, au watu wengine kama wakwao, kama wewe watafungua kitu kama cha kwako, baadaye utaanza kutia huruma. Nataka nikupe mahesabu mapema. Muda mwingine acha kuishi kwa mazoea, jitengeneze mapema. Unapopata fursa kwenye maisha itumie. Muda ukishapita umepita, utakuja uanze kujuta baadaye. Muda huwa ni ukuta, ukiulazimisha utaumia. Anza kuweka pesa, weka akiba zaidi, jinyime zaidi, bana zaidi, tumia kidogo, jinyime, usipende sifa ndugu yangu. Maisha ya hapa duniani usipokwenda na mahesabu lazima utakufa maskini. Ukiona watu wengi wanalia, wanateseka, wanaumia, wanahangaika mpaka leo wanatia huruma hapa duniani, kwa sababu sifa zimewaponza, tamaa zimewaponza, kutobajeti kumewaponza, kutoweka akiba kumewaponza. Muda mwingine kujitoa kupitiliza kwa sababu oh, nitasifika, nitajiona mimi ni bujuazi, nina pesa, nina mahela. Nakupa uhakika ukiweza kuzingatia kutopenda sifa na kufanya vitu vya msingi hapa duniani na kuwa mchungu na hela, nakupa uhakika hela lazima ikufate kila mahali. Anza kuwa mchungu na hela. Hela ni ngumu kupatikana, lazima uitunze, uheshimu, uithamini. Ikishapotea itakukimbia, utaanza kuhangaika kuitafuta na haitorudi kabisa kwenye maisha yako. Anza kuwa makini na kuwa na nidhamu na pesa haraka sana ili ufanikiwe kirahisi sana hapa duniani. Asante sana. Naitwa Kocha Johanessjohn. Lazima ukweli tuujue ili utuweke huru. Asante.